Wema Sepetu ama unaweza kumuita Tanzania Sweetheart ambaye siku ya kesho anatimiza miaka 31. Wema Sepetu alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 9 ambako ni kesho, na baadhi ya watu wengi sana wameweza kumposti Wema Sepetu kwenye mtandao wa Instagram na kumtakia birthday njema, na baadhi ya watu ambao wameweza kuweza kumpatia zawadi kubwa sana Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel ambaye ameweza kumpa zawadi ya gari rafiki yake kipenzi huyo, na tunafahamu kabisa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel ni marafiki wa muda mrefu tangia 2006 kipindi kile Wema Sepetu anagombea Miss Tanzania ambako pia alishinda na Aunty Ezekiel alishinda nafasi ya tatu kama sikosei, na hiyo ikawa ni urafiki ukaanzia pale kwa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel wakawa marafiki wakubwa, na tukaona kabisa wakawa wanashare kwenye movie, walikuwa wanafanya movie sehemu moja na hivyo kwa wakawa mastaa ambao walianza urafiki wakiwa wako mastaa na hadi sasa wameweza kuwa mastaa. Na siku ya jana ameweza kumpatia zawadi ya gari, na ila baadhi ya watu wanasema kwamba gari ambayo amezawadiwa Wema Sepetu sio gari ambayo amenunua bimdada Aunty Ezekiel. Itakuwa kuna mtu ambaye amenunua lakini ameweza kupitia mrango huo kwamba akabidhiwe Wema Sepetu, lakini kuna kigogo ambaye anasemekana kwamba yeye ndo amenunua hiyo gari ili kumkabidhi Wema Sepetu, lakini hajataka kujionyesha, akaamua sio kesi nikipitia kwenye mlango wa rafiki yake kipenzi ambaye kwa muda mrefu kila mtu anafahamu, kwa mtu hawezi kupinga. Watu wengine wanasema kwamba hiyo ni movie tu ambayo inaandaliwa, kwa sababu mwaka jana Wema Sepetu alisherehekea birthday yake kitofauti sana, aliweza kuitambulisha movie yake ile ya Dadas ambaye alifanya naye jamaa mmoja hivi wa kama sikosei Canada huko, ambaye ali-act naye kwenye movie hiyo. Kwa hiyo mwaka huu inasemekana kwamba inaweza kuwa ikawa pia hii ni movie ambayo inaandaliwa, lakini hao wote ni waigizaji. Kwa hiyo hizo pesa ambazo amenunua Aunty Ezekiel hilo gari, angefanya vitu vingine bwana, angeweza kumnunulia zawadi Kuki yule mwanae, au akaenda kufanya biashara kwenye ile baa yake akaongeza vitu bwana, hawezi kumnunulia gari hiyo. Inasemekana kwamba gari ambaye Wema Sepetu ameweza kuzawadiwa na rafiki yake Aunty Ezekiel ina thamani ya pesa ndefu sana, zaidi ya milioni 30 na kwa hiyo ingekuwa kama kweli, sio kwamba hawezi kununua, lakini hizo pesa ni nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia Aunty Ezekiel ana biashara nyingi, ana mtoto, kwa hiyo ana vitu vingi vya kufanya na hawezi kumkabidhi rafiki yake huyo kipenzi hivyo. Angeweza kumpa zawadi ya milioni 3, angemnunulia hata ST ambazo zina bei kidogo nafuu, lakini gari ambayo ameweza kumzawadia rafiki yake ni gari ambayo inauzwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba hiyo sio kweli bwana, na watu wengine wamesema kwamba huo ndio urafiki ambao mnapeana vitu vya thamani na kuthaminiana kabisa. Na kama unavyoona kwenye video hapo, hiyo gari ni mpya kabisa, hata ile namba ya Tanzania haijawekwa. Kwa hiyo imetolewa kabisa huko mbele, imeletwa Tanzania kwa ajili ya bimdada huyo mrembo wa fashion ambaye kwa sasa aliweza kujipunguza mwili wake kwa sababu mashabiki wake walimwambia kwamba wewe bwana umekuwa umezidi kwa mnene bwana, hebu rudisha kwanza kidogo mwili. Na baada ya kujipunguza kidogo, mara mashabiki zake tena akaanza kumwambia da, Wema Sepetu bwana umekonda, mbona tuone ule mzigo ambao tulikuwa tunaona zamani. Na Wema Sepetu akarudi kwenye akaunti yake akasema kwamba marafiki zake ambao wanamshauri ama mashabiki zake ndo wanampoteza, kwa sababu walisema kwamba Wema Sepetu amenenepa, apunguze mwili, lakini saizi wanaanza kumwambia amekonda zaidi, kwamba amejipunguza hadi anaonekana mbaya. Kwa hiyo inasema alisema kwamba mashabiki wanampoteza, kwa hiyo saizi hawezi kumsikiliza mashabiki yoyote, atafanya vile ambavyo yeye anatamani kufanya maana aza. Na Wema Sepetu alisema kwamba anatamani sana kwa saizi azae na yuko kwenye harakati za kuzaa. Kwa hiyo tutegemee kupitia birthday hii ambayo Wema Sepetu anafikisha miaka 31, anaanza maisha mapya, ni mtu mzima saizi. Kwa hiyo tunaweza tukategemea kuona Wema Sepetu akiwa na mtoto. Lakini kitu ambacho kinamferisha Wema Sepetu ni kwamba mahusiano, akai sana kwenye mahusiano bwana. Unaona kabisa kipindi yuko na Diamond Platnumz alimtoa kabisa chini kabisa Diamond Platnumz na hadi akawa superstar Diamond Platnumz, lakini akufaidi yale matunda ambayo ameyapanda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Wema Sepetu alimpa ustaa Diamond Platnumz, na tunafahamu kabisa kipindi ambacho Diamond Platnumz na Wema Sepetu wako kwenye mapenzi ni kipindi ambacho Wema Sepetu ndo ana miaka 3 tutangia tumfahamu kwenye Bongo Flava, Bongo Movie, na ilikuwa inamsaidia sana Diamond Platnumz kujulikana kwa watu, na inaonekana kabisa kwamba Wema Sepetu kuna watu ambao wanampenda ile kinoma noma. Bwana, hizo ndo story kwa siku ya leo ambazo nimeamua kukusanua. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kupata taarifa zetu kwa wakati ambao tutakuwa tumekuwekea.